Katika kaunti ya Meru, baadhi ya waandamanaji walikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Meru. Maafisa wa polisi katika kaunti hiyo wakidaiwa kutumia nguvu kupita kiasi kuwatawanya waandamanaji.
Lakini leo hii mumeona polisi, mimi nimepigwa tear gas kama ya muongo. Saa hizi siwezi inuka, wheelchair sina, watu wangu wameshikwa kama 20. Na ukiulizwa ni nini watu wanashikiwa, sisi ni kuandamana tukisema haki yetu.
Badala hizi pesa kuteremka kwa mwananchi yule ambaye ameshindiliwa kabisa, tunaona wanajipangia budget ya kujinunulia magari. Sasa budget ya magari yote mnafika 803 million.
Watu wawili walijeruhiwa kwenye maandamano mjini Kitale yaliyochukua takriban saa 5. Maafisa wa polisi wapatao 40 waliwafurusha waandamanaji hadi viungani mwa mji ambapo walisababisha biashara kufungwa.
Leo tumejisanya hapa kwa sababu uchumi ni mbaya hapa Trans Nzoia. Sisi tumechoka, vijana tumechoka. Ruto must go. Sisi tumechoka. Mam, lazima tumuke hapa kwa maandamano kwa sababu iko kwa katiba ya Kenya.
Maandamano ni haki yetu. Sisi wametunyanyasa maneno ya CBC, pesa imekuwa bei ghali, watoto shule waendi, chakula hapa hivi hatukuli.
Haiwezekani. Hapa Kenya imekuwa shida. Unga 250, mafuta petrol 181. Hii Kenya imekuwa shida, haiwezekani.
Katika kaunti ya Nakuru, hali ya taharuki ilitanda huku wale walioshukiwa kuwa waandamanaji wakikamatwa na polisi.
Vijana wanaumia na hao maaskari wamebeba marungu, hatuna haja nao. Wakati tunaumia hapa Nakuru, sijaona hii rungu akileta chakula meza kwa meza.
Kumbuka ya kwamba hii katiba ambayo rais anafurahia wakiwa na mwenzake Rigathi Gachagua, hii ni matokeo ya maandamano.
Vijana wa Nakuru wako na haki ya kuandamana kwa sababu sisi tuko na shida. Kazi zenye tunafanya hakuna pahali popote inafaa kulipu. Sisi tuko na shida, watu hawapati chakula, watoto hawaendi shule.
Na kwenye kaunti ya Migori, waandamanaji waliziba barabara ya Migori kwenda Isebania. Wakazi wa Migori wameihimiza serikali kupunguza bei ya mafuta na bidhaa za msingi ili gharama ya maisha ishuke.
Tumesikia njaa, wamama wanalea, watoto wanalea, wengi hawajaenda shule, karo imepanda. Hata mimi mwenyewe niko na watoto wengi lakini nimeshindwa kubuy unga.
Sema ya kwamba eti anataka opposition iwe yenye nampinga alafu ndiye aendelee na kazi. Sasa baba akishatokea nje anampinga tena anaona ni mbaya.
Muriel Adhiambo, K24.